Ili baada ya hapo tukae tufikirie. Na wakati mwingine Jitegemee hata pale wanapojaribu kutoa maoni kwamba tuingie ubia, mikoa inakataa tu. Nakumbuka ile zogo lilikuwepo lile Jitegemee na Arusha pale, wakasema tajenga wenyewe, sina hakika kama wamejenga, lakini wangekubaliana na Jitegemee saa hizi pangekwisha jengwa pale Sakina. CCM wanapata, Jitegemee wanapata, Mbia naye anapata. Lakini kwa ugomvi kweli kweli, wanatupokonya mali yetu, wanatupokonya mali yetu. Kwa hiyo tunaona raha ikibaki vile vile mtaji mfu, ndio raha yetu. Kwa kweli hapa lazima tutoke, na Jitegemee iko tayari. Sasa mikoa yenye viwanja waombeni Jitegemee waje mkae nao, maana wenyewe mngekuwa na maarifa mngekushafanya. Pale Jitegemee inapojitokeza kufanya na nyie hamtaki kufanya, hamfanyi. Jitegemee ikija ifanye hamtaki. Tusifanye hivi. Hiki chama hakina sababu ya kuwa kinaombaomba, hakina, kwa rasilimali zilizokuwepo na mipango ikiwa mizuri. Kwa hiyo tukumbushane hayo, tufungue jengo letu, tuanze kulitumia kwa mara ya kwanza, na tunatumia katika jambo ambalo ni la kihistoria kwa chama chetu. Tunapata uongozi, sasa tunaweka msingi, tunapanda mbegu mpya ya kulitoa taifa letu hapa lilipo kwenda huko mbele. Tunalifungua kwa wakati kabisa. A very historic moment in the history of our party. Nawashukuru wajenzi kwa kazi nzuri waliofanya. Namshukuru katibu mkuu Jembe. Tumekawia sana kuanza kujenga kwa sababu ya upatikanaji wa fedha, lakini mwenzetu ana maarifa mengi. Tumeweza kupata fedha na tumeweza kujenga. Kwa hiyo katibu mkuu, lazima nikushukuru, utoe shukrani maalum, maana usione vinaelea, vimeundwa na yule aliyeunda. Maana ukiwa mnyimi wa kumshukuru aliyefanya jambo jema, wewe roho yako mbaya. Kutimiza wajibu wako, ukifanya jema lazima tuseme asante sana. Baada ya kusema hayo, tufungue jengo letu.
Sasa mwenyekiti, hebu tuongeze makofi na vigelegele. Na sasa amebonyeza king'ora. Makofi na vigelegele kwa nguvu kabisa. Mwenyekiti amebonyeza kuashiria uzinduzi rasmi wa jengo letu. Mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa kazi hii nzuri. Na sasa wale ndio wataja, tuongozane hapa, mwenyekiti afungue. Wakati huo wajumbe wa kamati kuu mnakuja taratibu nyuma, mtakuja kupiga picha.
Naam, king'ora mmekisikia, na jengo hili la kisasa kabisa la kimataifa la mikutano Chama cha Mapinduzi limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa mwongozo wa mshereheshaji wetu Nape Nnauye, anaelekea katika eneo ambapo tulikuwa tumewaonyesha la jiwe la msingi, ambapo alizindua yeye mwenyewe. Anaelekezwa katika eneo hilo, na hapa basi kama ilivyo kawaida ada, mnaona hapo ni pazia hilo ambalo litakuwa na tunasema kibao plaque. Kwa jinsi wanavyojipanga hapo, balozi wa watu wa China amesimama hapo, katibu mkuu ambaye amepokea pongezi nyingi sana kwa maarifa yake makuu ya kufanikisha shughuli hii, kufanikisha jengo hili, na amesimama hapo. Mkurugenzi mtendaji wa CRJE, kampuni ya kandarasi, naye amesimama hapo.
Kwa niaba ya wote
Mama Salma Kikwete naye anakwenda kujiunga na safu hiyo.
balozi,
Hii ndio ile picha ambayo ilikuwa ya Bila shaka itapamba magazeti, itapamba blogs, itapamba vyombo vya habari na inapamba skrini yako ya Azam TV popote unapotuangalia kwa hivi sasa.
China kwa shika pamoja balozi
Naona sasa wanakaribia kabisa hao, inafunguliwa sasa ile pazia.
Balozi na Mheshimiwa Rais wanafungua hapo, balozi ameweza na kibao hicho. Jengo hili la Dodoma Convention Center limefunguliwa na mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
sheria kwamba
Jakaya Mrisho Kikwete tarehe ya 9 Julai 2015.
hebu tuongeze makofi na vigelegele kwa kazi nzuri hii.
Wanapiga makofi.
Ni sherehe kweli kweli. Jengo sasa limezinduliwa rasmi. Naona taratibu hapa zitakazofuata pengine ni kwenda kuangalia ndani sasa.
Uende pale mbele pale juu mbele ya jengo hili ili ukabidhiwe ufunguo.
Haya,
Anapewa sasa ule ufunguo ule niliyokutaarifu.
hilo lilikuwa jiwe la msingi.
Ufunguo ni mkubwa kwelikweli, ngoja tauona, nimeuona.
Umeuona Lakini nadhani sio mzito sana.
Muda mfupi ujao tutaonyeshwa tendo hilo. Oh, naona hapo mpiga picha anajaribu kutafuta picha,
Inabidi kutafuta nafasi kwa sababu kila mtu ana hamu na tukio hili.
anatamani.
Ukumbi huu Mheshimiwa Rais ameutaja kama ukumbi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi. Shughuli zake za kwanza, vikao vitakavyoendelea humo vitakuwa vya kihistoria kwa ule pale.
Ufunguo ni ule pale umeshikwa ule.
Na sasa
Nilikuwa nikitafiti tafiti ukumbi huu kwa ndani zaidi ya kukatwa mara sita, nini kingine zaidi kipo? Nilikuwa nikijaribu kudadisi na nikataarifiwa kwamba kuna vyumba vya mikutano vidogo ambavyo vipo kwa juu, vyenyewe vipo kama 20 hivi. Na mbali na hapo nyuma ya jengo kuna ofisi pia na hiyo ofisi imeambatana na vyumba kadhaa vya mikutano midogo midogo pia.
naam,
Ufunguo ndio huo, ndivyo namna hiyo Rais Jakaya Kikwete anaonyesha namna ya kufungua.
Naye atamkabidhi katibu mkuu
Ufunguo ndio huo, umenakshiwa kwa rangi ya dhahabu.
mwenyekiti wa
dhahabu, rangi ya dhahabu.
Rangi ya dhahabu.
Nadhani lakini hakuna lock ya ukubwa huo.
jenzi amekabidhi ufunguo,
Bila shaka ati huo ufunguo ungekuwa ufunguo mlango wa mwaka huo.
katibu wa organization anauhakikisha, mwenyekiti anamkabidhi katibu mkuu
Namuona Seif Khatib,
Katibu mkuu anakabidhiwa hapo ufunguo huo.
na katibu mkuu atamkabidhi mwenyekiti.
katibu mkuu anapewa funguo, wasogea sasa, anapewa Mama Anna Abdallah.
Mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi Mama Anna Abdalla anauinua juu kabisa
Mama Anna Abdallah anaunyanyua kabisa juu,
na wajenzi.
Naam, mwenyekiti bodi ya wadhamini
ufunguo ndio huo.
Tunashukuru kwa kazi nzuri.
kwa fahari kubwa sana anainua ufunguo huo
Naomba wajumbe wa kamati kuu,
Kabisa.
na atabaki nao yeye basi.
mwenyekiti labda ushuke kidogo ili wajumbe wa kamati kuu wajipange nyuma yako, na wajumbe wa kamati kuu waliopo, wajumbe wa halmashauri kuu waliopo, wajumbe wa baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi, wote tutatosha.
Aha, tendo la picha naona linafuata hapa.
Kwanza tunaanza na picha kabla ya kuingia ndani ya ukumbi huu.
Wazee mlioalikwa kwa pamoja tupige picha ya pamoja.
Natafutwa picha ya pamoja, namuona William Lukuvi.
Kwenye ratiba hakuna haswa kipengele cha kuzuru ukumbi huu kwa ndani. Ikijitokeza basi itakuwa ni baada ya picha hii.
Wanajaribu kujipanga pale wajumbe wa mkutano mkuu halmashauri kuu. Inatafutwa picha ya pamoja pale.
Picha nzuri kabisa, picha nzuri kabisa ya shughuli hii muhimu ya
Dr. Salim naona anashuka kutoka juu kule kuja kujipanga kwenye mstari wa mbele kabisa hapa.
Kwa hadhi yake anastahili kuwepo
tumeweza.
Na
katika ngazi za chini kabisa za mbele kabisa.
Nzuri iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kutafuta pesa, kusimamia ujenzi, na sasa tuna jengo letu kwa kazi ya jasho letu wenyewe.
Hawa ndio wazee wetu.
namuona Dr. Namuona Frederick Sumaye
Naam. Ni picha viongozi wa chama
Okay, kuna sura nyingi za kutambua hapo kwenye picha hiyo.
waziri mkuu mstaafu.
na katibu mwenezi naye anakwenda, maana muosha uoshwa
Picha hii ina watu wengi sana.
tayari.
Naona wamemaliza.
Nadhani watu wengi hawajamuona
Sasa mwenyekiti, tunaomba tuongoze watu wachache waingie ndani ya ukumbi ukague.
Shukuru Makame
Najua ukumbi
Aha, Makambarawa.
Mbarawa,
hatutaweza kuingia wote kwa wakati
Maha.
muda mrefu.
mmoja kwa sababu ya hali ya itifaki, lakini
Naona sasa
Haya, nadhani nafasi imejitokeza kuweza kuingia ndani ya ukumbi huu.
naomba sasa muongoze mwenyekiti aingie ndani ya ukumbi, hauruhusiwi.
Oh, hapo ingestahili waandishi wa habari wangekuwa wameruhusiwa muda mrefu kuingia, lakini nadhani tutaweza bado kupata picha.
ndani.
Makabidhiano yameshafanyika leo, ilikuwa ni uzinduzi na makabidhiano kisha ule Funguo wa dhahabu ambao umebaki na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini.
Na kama ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyobainisha kwenye hotuba yake kwamba ukumbi